Zungumzia usalama wa vifaa vya michezo, niseme michezo yenyewe kwanza, kwamba kwa watoto wa umri wowote, wale wanaoitwa watoto na hasa watoto wadogo, kwamba michezo ni muhimu sana. Na michezo kwa watoto sisi tunasema kitaalam kabisa kwamba michezo ni kazi, na kwa mtoto anafanya kazi anapocheza, lakini kwenye kucheza anakuwa kimwili, kiakili na kihisia na kimahusiano. Sasa lakini ili michezo iweze kufanyika vizuri, anahitaji vifaa vya kucheza navyo. Hawezi kucheza tu. Hata kama anaimba anahitaji ngoma, hata kama anaimba anahitaji kifaa cha kuchezea. Kwa hiyo lakini kama anacheza mpira anahitaji mpira, kama anahitaji kuchora au kuchonga au kupika, vyote hivi anaweza kuvifanya akiwa na vifaa. Kwanza, michezo salama kabisa ya watoto ni kwamba inabidi wazazi waiangalie. Mzazi ahakikishe mtoto anacheza na nini, na kwa sababu mtoto hawezi kujua madhara ya hicho kitu anachochezea, anaweza kupenda hata kushika moto, anaweza kupenda kushika mafuta, anaweza kupenda kucheza na maji. Watoto wanapenda kucheza na maji, lakini maji ni hatari. Maji ni hatari kabisa, na kitu cha kwanza kinachoua kwa watoto kuliko kitu kingine chochote ni maji. Kingine kinachofanana na hicho ni kwamba usalama wa michezo. Kwa mfano, mtoto anapocheza na kisu, unatarajia nini? Anakata karatasi. Sasa kwenye Kiswahili kwa bahati mbaya methali zetu zinasema mtoto akililia wembe umpe. Sasa je, wembe huu anaoulilia ni salama? Vitu vyote vya hatari visiwekwe karibu na watoto, na mazingira ya watoto yawekewe vitu ambavyo wazazi wamevihakiki. Ya kwanza wajue ni vifaa gani wanavyocheza navyo watoto, lakini pili wavifanyie usafi. Wewe unampa mtoto mpira anachezea tu, anacheza tu, hujauangalia mpira umedondoka kwenye maji machafu, umedondoka kwenye nini. Na wanapenda kucheza na hizi nini rubber band za kufungia pesa na kufungia vitu vingine. Angalia mapulizo wanayoweka mdomoni kupuliza, limedondoka, limefanya nini, analitoa analiweka mdomoni, anatafuna, anafanya nini, na mate anameza. Sasa magonjwa ya matumbo hayaishi, kukohoa hakuishi kwa sababu ya vifaa ambavyo watoto wanachezea. Mimi ningeweza kusema kwamba wazazi wasizuie watoto wao kucheza.